Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa Wasafi TV baada ya kumfanyia Zuchu mahojiano kwenye uzinduzi wa Water Park Fest ambayo ilikuwa inafanyika Kunduchi huko. Sasa kuna mwandishi wa habari hapa bwana kutoka Wasafi TV akamuuliza Zuchu kwamba unatakiwa bwana na wewe umzalie Simba. Mashabiki wanauliza lini utamzalia Diamond, kwa sababu kwenye vitu kama hivi, ma event kama hayo unatakiwa unakuja na watoto wako na nini. Zuchu akasema kwamba yeye watoto anao kwa sababu watoto wa Diamond ni wa kwake pia.
Shabiki zako ambao wamekuwa wakijiuliza sana ni Zuchu bana, sasa hivi umefika umri ambao sasa inabidi na unapokuja kwenye event kama hizi uwe na katoto kako sasa ka kike ama ka kiume, ama mwakani unapokuja kwenye event basi uwe na mtoto. Tunapa majibu gani hawa watu?
Hilo la watoto kwanza uniombe msamaha. Mimi watoto ninao. Watoto ninao na ninakujaga nao hapa. Na watoto na Nasibu, wale wote ni watoto wangu mimi. You understand? Kwa hiyo tayari mimi ni mama kwa upande huo, swala la kuzaa halikufanyi kuwa, yani kuzaa peke yake sio njia pekee ya kufanya kuwa mama. Unaweza kuwa mama kwa kulea, unaweza kuwa mama kwa kuwa auntie wa watoto wa kaka zako, wa dada zako. Lakini pia mimi nimebarikiwa kuwa mama kwa watoto wa mwenza wangu. So that is enough for me for now.
So hivyo ndivyo ambavyo Zuchu bwana aliweza kujibu, ambapo maoni ya watu ni mengi kweli kweli, kila mmoja amezungumza lake. Kuna wengine ambao wanaungana na Zuchu, lakini kuna wengine ambao wanamkataa Zuchu. Huyu akasema pia kwamba hivi kumbe yupo serious kabisa kwa Mondi huyu mwanamke. Huyu akaja akasema kwamba kisha nini kwani inasumbua? Kisha anasema kisha nini inasumbua wewe? Akasema kwamba huna kizazi nyoo, acha kujitutumua kwa watoto wa wanawake wenzio walioingia leba na kusikia uchungu. Wewe Zuchu ni kama diva tu aliyechangamka, no egg. Anasema kwamba yote mmekangia chipsi. Yakasema kwamba yani hata mimba ya bahati mbaya hakuna, na sasa hivi Simba anakojoa huku kwa nipi? Eti kwa katoto cha mwaka 2000 huku tutapata kwamba huku tutapata karabu. Akamtagi hapa huyu mwanamke anaitwa Nipi. Watu wanampakazia Diamond wanawake. Haya bwana. Sasa sijui ni kweli, sijui sio kweli. Huyu akaja akasema kwamba wewe utakuwa na roho mbaya automatically. Unawezaje kumwandikia mwanamke mwenzio maneno machafu kama haya? Kwa sababu kwamba huyo alosema anajua contraception ya, na kuzitumia vizuri, kwamba huyo alisoma anajua okay. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu alisoma na anajua contraception na kuzitumia vizuri. Wanawake wote sio wajinga kuzaa hovyo bila kujipanga. Akasema pia kwamba siku akizaa uje pia useme hivyo hivyo, maana mnapenda sana kujifanya miungu watu nyie. Akaja akasema pia kwamba anachanganyikiwa huyo mwanamke maskini. Da. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wacha nikupigie unachekesha Marioo, kwa sababu wewe ndio umechanganyikiwa na sio Zuchu. Kwa sababu kwamba halafu mnajiuliza why Nasibu anamuelewa huyu binti, binti mdogo lakini busara ni nyingi. Hata nyie kimbizeni, kwamba hata nyie kimbizeni tu Big Nyashi, sijui nini, wanawake na nusu. Anasema Zuhura utabaki kuwa Zuhura. Kwa sababu kwamba Zuhura ni binti mdogo miaka 31 ni binti mdogo. Kwa sababu kwamba ya miaka 31 bado ni mdogo and still have a lot ahead of her. Kwa sababu kwamba kwanza sio 31 ni anaelekea miaka 40. Kwa sababu kwamba nimekuchungulia Insta, we mdada bwana ni mzuri alafu mpambanaji, ila unakuwa na chuki kwa mdada mwenzio kweli ambaye anapambana kwa njia yake, sio poa ise. Yakasema pia kwamba unachekesha kwake Marioo. Yakaja akasema pia kwamba wakipangwa pale watoto na mama zao akiwekwa na yeye, then watoto waambiwe nendeni kwa mama zenu, watamwendea yeye. Yakaja akasema bila kusahau first born wa Zuchu ni Baba Levo. Huyu akaja akasema na last born ni kwamba na last born ni nani jamani? Kwa sababu kwamba asante Zuchu wangu, unajua kuwajibu, nimependa jibu lako kuntu. Huyu akaja akasema kwamba jibu la mwanamke mwenzio hilo. Kwa sababu kwamba leo ndo umeongea jambo la msingi sana na kupenda, pongezi kwako.
Akasema pia kwamba a very wise woman. Huyu akaja akasema pia kwamba hebu waje nimpe mbakuli wa firigisi kwanza, maana leo kanifurahisha sana. Huyu akasema kwamba wewe usitudanganye bwana. Kwamba wewe usitudanganye. Anasema kwamba uchungu wa kuzaa unaujua wewe, maumivu ya period, anasema kwamba sio sawa na maumivu ya period. Zaa kwanza ndo uongee hayo maneno. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu aache kudandia watoto wa wengine kwa sababu maumivu ya kuzaa sio sawa na ya period. Huyu akaja akasema pia kwamba anatuletea drama zake hapa. Anasema kwamba msamaha wa nini? Pumba tupu. Kwa sababu kwamba hao wenye uchungu wa kuzaa pia bado si uchungu make, ndio hao hao wanamwagia mafuta, kwamba ndio hao hao wanawamwagia mafuta na wawasha moto. Huyu akasema pia kwamba wewe unaojua uchungu, umeshawahi kwenda leba, wewe si mtoto wa kiume, umewezaje kuyajua haya yote? Huyu akaja akasema pia kwamba usikute Diamond Platnumz hajui kama yeye ni mwenza wa Zuchu. Kwa sababu kwamba safi sana Zuchu, akili kubwa, moyo wa upendo. Huyu akaja akasema pia kwamba so true baby, get pregnant. Anasema when you are ready. Anasema and even Zari said how good you are. Anasema with the kids. Anasema and we see how you bind with them. Yakasema kwamba watu mmekasirika sana hapa, lieni hiyo kitu iwatoke. Anasema mlitaka ajibu aje labda. Anasema na kwanza amesema pia wa ndugu zake, why concentrate on Diamond Platnumz kids jamani. My president, I love you so much and I love your answer. Anasema kwanza your nephews and kwamba are very cute. Anasema we know them. Hebu wakuache kiasi. Kwa sababu kwamba kenge kweli wewe, watoto unao, nenda leba ukaona utamu wake wa kulea wakati kwamba uone utamu wake wa kulea wakati wazazi wao wanajiweza. Ana maana gani huyo?
Hearts running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.